Magufuli alikataa mambo ya kuzunguka, alikataa kabisa watu kuzunguka zunguka, alikataa. Alikataa kwamba watu ni kukaa Tanzania, kwenda kutibiwa nje hakuna, kwenda wapi. Na vile nafikiri ile ilikuwa sio kitu kizuri alichokisema, kutokana kama hivyo angekuwa nini, angeumwa, angekimbilia zake nje kwenda kutibiwa, maana walikuwa wanamtafuta. Alikuwa anajisema muda mrefu, jamani, ninataka kuuliwa, kuna watu wangu wa karibu wametaka kunipindua pia serikali, yani kumtoa, akutaka kumuua, akawapangua pangua wale watu kwenye zile sekta zake akawatoatoa, lakini hakujua maskini kama kikulacho ndio yuko hapa karibu yake kabisa, ambaye ni Samia. Hiyo ndio mistake kubwa sana baba yetu ambacho hakujua. Mungu ampokee sana yule baba, maana anaumwa, anamwambia basi mnipeleke nikamuone mama yangu. Wanasema, nakumbuka alisema ni IGP kama sikosei, na yeye aliacha cheo, nafikiri alijistafisha na yeye akasema alikuwa anataka kwenda kumuona mama yake. Tukasema hapana, dokta hawezi kukuruhusu, mke wake hajaja. Anasema basi nikafie nyumbani kumuone mama. Wakakataa kwa sababu alikuwa ameshamzingira urais pale umeweka chini, wanamwangalia sasa tunakukomesha. Yule baba kafa anaumia, anaomba simu apige, akakataa. Maana yake kama angepiga simu nafikiri angekuwa kumwambia mke wake njoo haraka sana unisimamie au nitoe hapa. Magufuli, Mungu akupokee sana baba yetu kwa kweli. Tumebakia na malaya mchafu mbovu Samia aliyekubaliza na Kikwete, lakini tutampa mpaka achie urais na aache mambo ya demokrasi. Familia ya Magufuli, poleni sana kwa kweli, na Watanzania wenzangu. Ila huyu malaya Samia na Kikwete msenge baridi, mtajua kumanyoko zenu. Maharage kama ni chakula cha Segerea.